Naona kama utani, yani unanitania.
Yeah. Oh.
Basi nipe usukani, nianze kuingiza gia.
Yeah. Yeah.
Je, nikupe kitu gani ama nikupe dunia?
Mm. Mm.
Nilivyo mnyonge, moyo wangu chonde kusumbua.
Yeah.
Uniponde ponde, uweke mchanga kitumbua.
Yeah.
Mapenzi ni matamu tena ni machungu, si unajua?
Yeah.
Basi nikuombe moyo wangu wako wechukua.
Hola.
Hatari sana joto, yeah.
Joto.
Nilifanya chini ya producer Nick Meli, patikana Mbeya mjini. Ni kwa sababu anajua naye kiwango chake, anajua ukifananisha na maproducer wengine ambao tuko nao huku mtaani, anajitahidi kabisa.
Ndio.
Nafikiri nyimbo ya pili katika nyimbo official sasa kwamba ni
Kwa jinsi unavyouona muziki wetu huu wa saizi, kuna ulazima wa kuwa tunaimba tu nyimbo za mapenzi ama kuna nyimbo zingine ambazo tukiimba zinaweza zikafanya vizuri?
tunaweza tukaimba muziki wowote na ukaingia sokoni na ukafanya tu vizuri.
Mm.
Kama melody zitakuwa zimepangiliwa vizuri, ujumbe utakuwa mzuri.
Mm. Mm.
Kwa kuwa za mapenzi ndio huwa zinateka sana watu.
Zinateka sana. Una nyimbo ngapi zingine ambazo unategemea kuziachia hivi karibuni?
Nafikiri chumba kimejaa.
Chumba kimejaa. Nyimbo zote hizo umeimba kuhusu mapenzi?
Hapana, ni mambo tofauti tofauti.
Na nyimbo za mapenzi umeimba ngapi?
Ni nyingi, ni nyingi.
Unafikiri idea ya nyimbo hizo ulizoziimba za mapenzi hazijawahi kuimbwa kabisa ama zipo ambazo zimeshawahi kuimbwa lakini wewe umetengeneza tu mfumo wako ambao unatamani kwamba au unategemea kwamba wasikilizaji wanaweza wakaipenda zaidi kuliko zile zilizotoka za awali?
Kuna baadhi nimeimba idea ambazo zipo zimeshatoka, lakini kuja kufanya kitu kingine tofauti. Huenda kuna kitu kishatoka lakini kuja kuongeza kitu tena.
Yeah.
Kufanya tofauti, lakini pia kuna idea ambazo za kwangu mimi mwenyewe, kwa sababu msanii pia unatakiwa uwe mbunifu.
Sawa sawa. Mapokezi ya nyimbo yako hii ya Joto kwa mashabiki wameipokeaje? Tuzungumzie hasa mtaani kwa sababu isitoshe wewe ni DJ. Tuzungumzie mtaani, tuzungumzie na kwenye pub pindi ambapo ngoma yako inapigwa, mapokezi yake yakoje?
Najisikia furaha sana kwa sababu watu wananisupport sana. Hasa kwa huku mtaani kwangu. Watu wamenisupport sana na watu wameipokea kwa ukubwa sana kiasi kwamba sikutegemea kabisa.
Sawa sawa.
Naweza nikasema nyimbo imepokelewa vizuri sana. Na mpaka inaombwa, unakuta mtu anaenda kuiomba kabisa kwa hela.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Yeah.
Mipango yako kwenye nyimbo yako ya Joto, kwa sababu sisi tuna audio, mipango yako ipoje labda kwenye upande wa video?
Yeah, video soon tunafanya video kwa sababu tupo kwenye mpango mzuri tu.
Ndio.
Tunafanya video karibuni, tunahisi wiki hizi zingine tutakuwa tumesha.
Mtazamaji wa SYV TV pamoja na habari za Chunya, bado naendelea kupiga story na msanii Mainer kutoka Itumbi. Lakini ukumbuke kwamba lengo letu sisi ni moja, kufanya wewe umjue huyu msanii ni nani na anakaa wapi, ametokea wapi, lakini pia ujue nyimbo ambazo anafanya. Amesema mpaka saizi ana nyimbo mbili ambazo ziko tayari na ni nzuri zaidi, kwa kiwango cha kwamba msikilizaji ukizisikiliza lazima uenjoy. Je, wewe pia umeshawahi kusikiliza nyimbo ya Mainer? Basi tembelea katika mitandao yake ya kijamii, katika Instagram page pamoja na Facebook, atakwenda kuwatajia hivi karibuni. Lakini pia naendelea mimi kupiga naye story msanii Mainer. Msanii Mainer, mziki wa Chunya kwa haraka haraka unaweza ukauzungumzieje?
Naweza nikasema muziki wa Chunya bado, japokuwa kuna vijana wana vipaji. Watu wanaimba sana, watu wanafanya sana muziki mzuri. Lakini kuna kitu ushirikiano. Kitu ambacho kimekosekana sana katika sanaa yetu ya Chunya. Na imani kama ushirikiano utakuwepo, tajiri na wenyewe wanaweza kujitokeza kama sisi wenyewe tu tunashirikiana. Unajua ukikuta wadau wanatutenga kulingana kwamba sisi wenyewe labda hatuelewani. Na tunafanya vitu vizuri, hawatamani kutushika mkono, lakini ndio hivyo. Mimi na imani tunajua tunaweza kufanya kitu kizuri na tukapush muziki wetu mbele.
Kwa mfano, umepewa nafasi ya kukutana na afisa utamaduni, amesema anaomba kero moja au changamoto moja kubwa kwenye sanaa ya Chunya ili sanaa ya Chunya ifike mbali zaidi. Utamwambia changamoto kubwa ni nini?
Kwa mimi nilivyoona ni mabifu. Wasanii wana mabifu sana. Kwa hiyo ni kero kubwa sana kwangu baada ya kuona nini hatufanyi muziki wala tusapotiani, lakini mabifu tumeweka mbele. Hiyo ni kero kubwa sana kwangu.
Hebu nataka uambie watazamaji wa SYV TV pamoja na wafuatiliaji wa habari za Chunya, ni kipi hasa ambacho hawakijui kuhusiana na mziki wako unaofanya na nini malengo yako ya hapo baadaye kulingana na mziki wako unaofanya?
Kitu ambacho watu hawakijui kutoka kwangu ni kwamba hawajui kama mimi ni mtu mmoja mbadi sana.
Mtumbadi.
Mtu mbadi sana.
Ndio.
Kipaji kipo, yani kinaongea chenyewe.
Sasa
Wanatakiwa kunifuatilia, kufuatilia kazi zangu, kusikiliza vizuri. Napatikana kama Maina TZ, Instagram, Facebook, YouTube, platform zote. Yeah.
kuna mashabiki wanakuangalia muda huu, wameipenda nyimbo yako ya kwanza ya Joto, wanataka kusikia nini malengo yako katika mziki wako.
Malengo yangu ni kuachia vitu vingine vikali sana. Unajua na mipira mingi sana ndani mikali.
Sasa na unaweza ukatupa kionjo at least cha nyimbo inayokuja?
Mungu amekupa kiuno, vidimpo na jicho. Mungu amekupa kile ambacho moyo wangu unapenda. Amekupa tabia nzuri, amekupa na sura mama, kweli kakupendelea we, we, aye.
Yeah. Chunya kuna wasanii unawafahamu wengi, wakongwe, wapya na mambo mengine. Nataka utuambie ni msanii gani ambaye juhudi zake anazozifanya katika kupigania mziki wake zinakufurahisha?
Kwa wasanii wa kipindi hiki hapa sio wengi sana nao wafahamu, ila kuna wasanii ambao nimewakuta naweza nikasema kwenye tasnia ya sanaa hapa Chunya.
Sawa. Sawa. Sawa.
Japokuwa na wenyewe sio kivile kama wamestop fulani hivi, lakini ninapofika ni watu fulani ambao walikuwa wanani inspire sana.
Maine, unanificha bwana. Mimi nimesema hivi, swali langu nasema hivi. Ni msanii gani ambaye unapenda juhudi zake kwa wakati huu? Juhudi zake za kusapoti mziki wake, yani zewe jinsi anavyopigania mziki wake ambao umependa juhudi zake.
Kuna jamaa anaitwa Bly kama sikosei, Bly Music.
Bly Bly Music. Akozi ni msanii wa Makongolosi.
Kitu kama hicho, kwa sababu ndo nimejaribu kufuatilia wasanii wengi wengi.
Yeah.
Jamaa anajitahidi, anapush sana muziki wake.
Bry Music KIK, umepewa shaluti kutoka kwa msanii Maina TZ ambaye anadai kwamba yeye ana appreciate sana support, namna jinsi unavyo usupport na kupigania mziki wako ili ufike sehemu. Okay, tunakwenda kumalizana kabisa sasa na msanii Maina kutokea pande za Itumbi. Lakini pia tu nikukumbushe kwamba uko na mimi Martin Paul, Mtanzania mwenye asili ya Kitanzania. Unaweza kaniita Rapaka ukawa umemaliza kiivo. Lakini bila kusahau behind of the camera niko na mama mwenyewe, mama yeye Kikoko OG. Okay, tunaenda kumalizia.
Nguchonde kusumbua, uniponde ponde uweke mchanga kitumbua.
Yeah. Yeah.
Mapenzi ni matamu tena ni machungu, si unajua.
Yeah, yeah, yeah.
Basi nikuombe moyo wangu wako wechukua.
Chukua.
Napenda unavyosakata.
Ehe.
Hatari.
Okay, basi mimi nafikiri sina la ziada. Labda kuna kitu umesahau kukiongea.
Aha.
Okay, sawa. Basi bye bye. SYV.